Dunia ina ndoto nyingi zinazohitaji tafsiri. Dunia ina ndoto nyingi sana zinazohitaji tafsiri. Na mtu anayeweza kuwa na sababu ya influence ya kisiasa, influence ya kiuchumi na fedha, influence katika huduma kwa maana ya karama na kipawa, ni yule mtu anayeweza kutafsiri moja ya ndoto ambazo dunia na watu wakaao ndani yake wanazo. Kila mmoja ana ndoto ya namna ya kwake ambayo inahitaji tafsiri. Katika kitabu cha Danieli ule mlango wa 2 mstari wa 6, Danieli mlango wa 2 na ule mstari wa 6, unaweza ukaona namna ambavyo Biblia inasema, bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wapendwa mabibi na mabwana, watu wana ndoto mbalimbali katika maisha yao. Wengine wana ndoto ya kuvaa na kupendeza. Wanahitaji tafsiri ya mtu anayeweza kudesign nguo nzuri. Ukiwa umeweza kutafsiri ndoto ya watu kuvaa na kupendeza, yupo mmoja katika Biblia anaitwa Dorcas, ambaye alitafsiri ndoto ya watu kuvaa tu, fashion. Lakini alikufa. Biblia inasema jamii, community ya watu walikataa kumzika, wakagoma, wakamwambia Petro, njoo mpaka huku kwetu uje, kwa sababu Dorcas amelala. Petro alienda akamfufua Dorcas kutoka kwa wafu, na Dorcas akafufuka kutoka kwa wafu. Kwa sababu gani? Moja tu, alitafsiri ndoto ya mavazi, kuvaa. Watu wana ndoto, wanataka kupendeza. Watu wana ndoto, wanataka mitindo ya vitenge, wanataka mitindo ya suti, wanataka mitindo ya pochi, wanataka mitindo mbalimbali, wanataka tafsiri. Watu wana ndoto katika maisha yao. Wengine wana ndoto ya kujenga dream house, inaitwa dream house. Watu wana ndoto ya kujenga nyumba. Wanahitaji mtu atakaye tafsiri ile ndoto. Wapatikane engineer, fundi mzuri anayeweza kutengeneza na kujenga hilo jengo na kufanya finishing. Na mtu akifika angalia, aseme, hey, hizi tiles zimewekwa na nani? Mtu akifika aone kazi ambayo imefanyika. Ni tafsiri ya ndoto. Watu wana ndoto nyingi, wanahitaji tafsiri. Wazazi wana ndoto za watoto wao kusoma, lakini wanahitaji mtu atakayeweza kuwa na shule nzuri ya kutafsiri ndoto ya mzazi. Ndio maana kuna shule ambazo zinapiganiwa sana na watu hawapati nafasi pale shuleni. Ni kwa sababu zimetafsiri tu ndoto ya kwamba mzazi na mlezi anataka mtoto asome, awe na good performance. Kwa hiyo lazima akimbilie kwenye hiyo shule, kwa sababu shule imeweza kutafsiri ndoto. Lakini watu wana ndoto ya kumwabudu Mungu. Watu wana ndoto ya kumwabudu Mungu. Watu wana kiu ya kufika kanisani kuabudu, lakini wanahitaji mchungaji au padri anayeweza kutafsiri hiyo ndoto ya ibada iliyoko ndani yao. Na ninyi mnaohubiri, watumishi wa Mungu mnaosimama kwenye madhabahu kuhubiri, watu wanakuja kanisani wana ndoto ya kukutana na Mungu, ya kupata ufunuo, ya kukutana na uwezo wa Mungu katika maisha yao. Na ni ninyi peke yenu mnaoweza kutafsiri ndoto. Unaweza ukaitwa mahali kwenda kuhubiri tena na tena na tena, kwa sababu ulitafsiri ndoto ya wale watu ambao ulienda pale, kama umeendesha semina, kama umeendesha kongamano, kama umeendesha mafunzo au training, lakini watu wanaweza kukuita tena kwa sababu ya tafsiri ya ndoto ambayo umeweza kutafsiri pale. Na wale wakasema, na aitwe Danieli, aitwe Danieli aweze kutafsiri ndoto hii. Watu wengi wana ndoto katika maisha yao na wanahitaji tafsiri kabisa, wanahitaji tafsiri. Watu wana ndoto ya kuishi hapa duniani. Watu wana ndoto ya kuishi, lakini wanahitaji tafsiri ya tiba. Tunakula vyakula vyenye sumu, tunaishi nyakati ambazo kuna milipuko ya virusi, virus vinatokea kama ilivyotokea COVID-19 na kuharibu mfumo wa upumuaji na mapafu. Leo tunakula vyakula vyenye sumu vinavyosababisha figo kufeli na kuleta matatizo ya kansa. Ili tuishi tunahitaji tafsiri, na tuna ndoto ya kuishi, lakini tunahitaji madaktari, maprofesa, wataalamu wanaoweza kutafsiri ndoto yetu ya kuishi. Mpaka sasa nafikiri kama nitakuwa nakosea sijui, lakini nchi inayoongoza kwa kutafsiri ndoto ya maisha ya watu ili waendelee kuishi ninafikiri India. Na unaweza ukafikiri Watanzania ni maskini, si wa maskini kiasi hicho. Nataka nikuambie kuna watu wameenda India kwa kesi za kansa, kwa kesi za figo, kwa kesi za moyo. Wameenda, wamelipa wengine milioni 500, familia ya kawaida, milioni 200, milioni 300, milioni 500, hivyo wameenda several times. Watu wana ndoto, wanahitaji tafsiri. For any cost, kwa gharama yoyote mtu anaweza kalipa pale ambako ndoto yake inatafsiriwa. Sasa problem tulionayo, hatujajipanga na maisha ya kwako na maisha yangu pengine, kujua ya kwamba ni lazima uishi maisha ya kutafsiri ndoto. Kama unataka maendeleo, unataka kuzungumzia juu ya uwekezaji, unataka kuzungumza juu ya kipawa, unataka kuzungumza juu ya kibali na kukubalika, ni lazima ujue ya kwamba unahitaji kutafsiri ndoto, na uhakikishe kwenye maisha ya kwako kuna ndoto fulani miongoni mwa ndoto nyingi duniani ambazo wewe ni miongoni mwa wale ambao wanatafsiri hizo ndoto. Kwa mfano, kama nilivyosema India, unaweza ukaona ni maisha ya kawaida ya Watanzania, lakini ni mamilioni na mabilioni ya shilingi na euro na dola ambao watu wanasafiri kwenda kutafsiri ndoto zao mahali walipo. Sasa ni muhimu sana ujue kwamba chochote unachowekeza unawekeza katika kutafsiri ndoto. Kama ni karama na kipawa ulichonacho, ni lazima ujue kwamba unatumika katika kutafsiri ndoto. Waimbaji kwa mfano ambao wanaimba, moja ya mambo ambayo wanapaswa kuangalia, watu wana ndoto katika maisha ya kwanza ya kumwabudu Mungu. Pili, wana ndoto katika kuondoa mawazo na problem ya saikolojia. Kwa hiyo wanahitaji wakati mwingine nyimbo za faraja kwenye maisha yao. Wana ndoto kwenye gari yao, wameweka mziki mkubwa. Magari mliopaki hapo nje yana mziki mzuri sana, maredio ya thamani yamewekwa, watu wameinsert kwenye magari yao. Hiyo ni ndoto mtu alionayo. Sasa mtu wa kutafsiri ndoto ya hiyo gari iliyotengenezwa na muziki ni mwimbaji mzuri anayeweza kuimba hapa. Sasa kama mnaimba sauti 40 kama chura, nani anakuja kuhangaika na habari zenu? Nani anahangaika na hizo habari zisizoeleweka? Watu wanaimba, wanatafsiri ndoto. Mimi nasikia kijana mmoja anaimba, nikafikiri ni Mtanzania, baadaye nikaja nikaambiwa kumbe ni mtu wa Rwanda. Ya, Rwanda. Lakini anatafsiri ndoto. Kwa hiyo Elton, lazima utafsiri ndoto. Watu wana ndoto, wana migari na muziki hapo. Sasa nani wa kuweza kutafsiri ndoto? Uwekwe wimbo pale, useme hebu rudia tena, hebu rudia tena, hebu rudia tena, hebu rudia tena. Watu unakaa kwenye gari mnaondoka hapa mpaka Bukoba. Watu wanasema rudia tena ule wimbo, rudia tena ule wimbo. Ni nani anayeweza kutafsiri ndoto? Na kwenye gari yako kwa mfano, wewe unapotoka hapa kwenda kanisa, kwenda kazini asubuhi ya leo, kwenye gari yako ni wimbo upi ulikuja nao asubuhi? Ulikuwa unakutafsiria ndoto. Na baada ya ibada hii ni wimbo gani ambao ukiwasha gari pale nje unauweka? Ni nini ambao unatafsiri ndoto? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ameweka vitu ndani yetu. Watu wana ndoto ya kuimport vitu kutoka nje. Wanahitaji makampuni ambayo yanaweza kuclear na kuforward mizigo yao vizuri na kwa wakati. Wana ndoto ya kufanya mambo kwa wakati yatokee. Ni nani atakayeweza kutafsiri ndoto? Na anasema basi atakayetafsiri ile ndoto atapata zawadi. Kwa hakika mtu yeyote aliyefanikiwa katika kutafsiri ndoto, uwe na hakika ya kwamba atapata zawadi. Na ishi maisha ya ambayo yanatafsiri ndoto nyingi zilizoko duniani. Tuna ndoto za mabilioni. Watu wanataka kuishi kwenye nyumba safi. Umeweza kutengeneza kampuni ya usafi ambayo inatafsiri ndoto. Mtu akifanya master clean kwenye nyumba yake anaona. Watu wanahitaji furniture kwenye nyumba, wana ndoto Za furniture nzuri. Je, umeweza kuwa na kampuni na mahali ambako unaweza kusema unatengeneza furniture nzuri na watu wakakutafuta? Lakini je, umeweza kujua ya kwamba wewe ni mpiga picha na watu wana ndoto ya kuhifadhi kumbukumbu za ibada, za mazishi, za ibada za ndoa, za ibada mbalimbali, kumbukumbu zao mbalimbali, na unapiga picha yenye kutafsiri ndoto, au unapiga picha alafu na wale waliopigwa picha wanakuja wanauliza, tunaomba picha zetu. Manake hawajioni mle ndani ya album, hawajioni. Na kuna watu ambao wana majeraha makubwa, wamekuwa na matukio makubwa kwenye maisha yao, lakini mpiga picha amewaangusha, hakuweza kutafsiri ndoto ya zile picha. Na wengine wamepiga picha nzuri za kwenye makumbukumbu ya ndoa, na mimi ni miongoni mwao. Nilikosa kabisa picha, hata kufika nyumbani kwangu hakuna picha ukutani ya siku ya harusi yangu, ya ndoa yangu, kwa sababu ngoma iliniharibia vibaya mno. Hakuweza kutafsiri ile ndoto ambayo tulikuwa nayo. Amekuja, tumemlipa na hela, tunaamini ni mpiga picha miaka hiyo, na akatuharibia shughuli mpaka leo tunakaa hatuna kumbukumbu nzuri ambayo unaweza ukaionyesha ya siku ambayo hairudii mara ya pili. Unatafsiri ndoto au unasimama tu na kamera kama mlingoti? Lakini lazima ufike mahali ambako unatafsiri ndoto. Unapika vyakula kwa mfano, ni katera, watu wana sherehe yao. Tafsiri ndoto. Tafsiri ndoto ya ile pati, tafsiri ndoto. Tuwekee vitu pale ili mtu akiingia kwenye ile pati aondoke na ndoto ile ambayo wale watu walikuwa wana ndoto ya siku ya shughuli yao iwe hivi. Tafsiri ndoto. Ukitafsiri ndoto moja utapewa zawadi. Yaani ukiona watu waliofanikiwa ni watu waliotafsiri ndoto. Watu wana ndoto, wamejenga mahoteli, wamewekeza mabillions, wanatafuta watu ambao wanaweza kufanya kazi kwenye hayo mahoteli, watafsiri ndoto ya zile hoteli ambazo watu wameinvest billions. Lakini kwa bahati mbaya utajikuta kwamba wakati mwingine ukiwa na project kubwa inakulazimu uende nje kutafuta watu. Mameneja wengi wa hoteli wanatafutwa kutoka nje kwa sababu walioko hapa wamesoma kweli hotel management, wana vyeti, lakini hawawezi kutafsiri ndoto. Wana vyeti kabisa vya UDSM, sijui ya vyuo vikuu vya wapi, sijui nimesoma London, sijui nimesoma China, sijui nimesoma wapi, hotel management. Mpe hiyo hoteli aimanage. Hawezi kutafsiri ndoto ya hiyo hoteli. Kwa hiyo unajikuta wanaotafutwa ni wale ambao unasikia huyu jamaa alikuwa hoteli fulani akatafsiri ile ndoto, na anapiganiwa mtu wa namna hiyo. Kuna mpaka walimu ambao wanaibiwa shuleni, wanapewa, wanaulizwa pale unalipwa bei gani? Sijui wewe ni mkuu wa shule fulani imetafsiri ndoto, ananunuliwa kwa thamani. Kuna watu ambao wamesoma na huko kazini mnatafsiri ndoto. Siku ukisema naondoka, wanakuuliza hebu angalia mshahara wako, unataka tukuongezee bei gani? Alafu kuna zile ngoma ambazo zina vyeti ila hazitafsiri ndoto. Ukisema unaondoka, nasema hasa izeti mgima mgima usiwe. Yaani unaambiwa Kisambaa, hebu uondoke zako mzima mzima, kwa sababu hapa penyewe ushatuchosha kiumbe mzito. Tulikuwa tunasubiria uondoke kwa tiketi ipi, lakini kama imetokea hii, ondoka, kwa sababu hautafsiri ndoto. Hakikisha unatafsiri ndoto. Hata kwenye ndoa, tafsiri ndoto. Mtu akioa au akiolewa ana ndoto. Hakikisha umemtafsiria ndoto yule uliooa au ulioolewa. Kama umeoa au umeolewa, tafsiri ndoto ya mume, tafsiri ndoto ya mke wako. Ole wako akaenda mahali akatafsiriwa ndoto yake, hata kaa arudi kwako. Tumsifu Yesu.